أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين وبعد. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, nimepewa dakika 10 za kuweza kuzungumza ndoa na falsafa yake. Kipande hiki cha aya kwa ufupi wake, kwa namna nilivyokisoma, naona kinatosha sana kueleza falsafa ya ndoa na maana ya ndoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye aya hii, wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara za uwepo wake yeye Mungu, miongoni mwa ishara za kudra na utukufu wake, miongoni mwa ishara za uungu wa uungu wake Mungu, an khalaqa lakum, ni kukuumbieni nyinyi, min anfusikum. Maneno mazito sana haya yaliyozungumzwa na Allah. Ameumba min anfusikum. Kuna wanaosema hapa Mwenyezi Mungu akusudia ile wahdatun naw'il insani, kwamba wanadamu vyovyote watakavyokuwa chanzo chao ni kimoja, hakuna aliyemzidi mwenzake ubinadamu. Kwenye aya nyingine kwenye surati Nisai, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia ametuumba min nafsin wahida, kutokana na chanzo kimoja. Wengine wakaenda mbali zaidi, kama Samahat Sheikh Mahmud Muhammad Taqi Ali Saif katika kitabu chake Alhayatu Zawjia fil Qur'anil Karim, Allah amekuumbieni kutokana na nyinyi wenyewe na nafsi zenu, azwajan, pea, jozi, zauj kinyume chake ni fard, jozi yani pea. Amekuumbieni kutokana na nyinyi pea yenu. Lakini min anfusikum, tamshi lenye maana pana sana, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mbele ya Wakristo wa Najran, ita wanawake wetu na nyinyi wanawake wenu, watoto wetu na nyinyi watoto. Kisha akasema wa anfusana wa anfusakum, tuje sisi wenyewe, tuje nafsi zetu. Sehemu ile Bwana Mtume akamchukua Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo min anfusikum, mkeo au mumeo, ni kama ile nafasi ya Mwenyezi Mungu alivyomwambia Bwana Mtume wa anfusana wa anfusakum.
Na ndiyo maana Allah akasema azwajan, chukua pea, chukua jozi. Ikiwa ni pea na ni jozi kwenu, itafikia malengo, litaskunu ilaiha. Lakini ikiwa si jozi, si pea, si zauji, hamwezi kufika kwenye hiyo litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia huyu tuliyeumbiwa mwenza wetu awe ni zauji, ndiyo falsafa ya Uislamu ikasema tuchague mke wa kuoa. Bwana Mtume atuambia iyakum wa khadraa duman, jiepusheni sana na mboga nzuri kabisa lakini imeota jalalani. Khadraa duman, mboga nzuri lakini imeota jalalani.
Aswaliwe Mtume jamani.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akaulizwa Bwana Mtume, wama khadhra'u duman? Akasema almar'atu alhasna min mambati sui, ni mke mzuri sana lakini alipotokea si pazuri. Mtume akatuambia tuchague, tuchague mahala pa kuingia. Kwa nini? Kwa sababu mke atakiwa awe ni zauji, awe ni pea. Pea, ndugu zangu, ni ile ambayo zinakuwa ziko mbili, namba 7 na namba 7 mwenzake. Kama we ni namba 7 ukatafuta namba 10, si pea, itakuwa si zauji. Na Allah asema min anfusikum azwaja, ndoa itakushinda mapema. Kama we ni namba 10 ukatafuta namba 2, si zauji yako, haitofika kwenye litaskunu ilaiha, utakuwa umeharibu. Haifiki kwenye litaskunu ilaiha. Kama wewe ni namba 5, tafuta namba 5 mwenzako. Hapa ile wajaala bainakum mawaddatan wa rahma itafika, kwa sababu Mwenyezi Mungu huweka mambo yake kwenye kanuni za usababishi. Rehma za Mwenyezi Mungu zipo, lakini pale ambapo zipo kama wewe haupo haziwezi kukufikia. Kwa hiyo kwanza Mwenyezi Mungu anasema hawa wake tumeumbiwa ni pea kwetu. Kwa hiyo kila mtu atafute ambaye ni pea yake. Tukaambiwa sasa tusiende ovyo ovyo, tuna mawalii tumezaliwa. Walii aangalie mtoto wake, nani atamuingiza kwenye nyumba gani. Annikahu riqun, hivyo aangalie mtu ila man yaruku karimatahu, kama ni binti wamuingiza kwa nani? Ukikaa na binti huangalii ni nani ambaye ni sawa yake ukampa. Kwenye hadithi ya Imam Jaafar Sadiq kwenye Al-Kafi anasema mpaka fa ahdatha, yule mwana akazusha la kuzusha unaye nyumbani, dhambi ni zenu nyote wawili, wewe na yule mwana. Hapa tukaambiwa tuwaulize wazee, watuelekeze, watuambie tuelekee wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa, kanuni ya kwanza ni kuangalia zauji wako ni nani, pea yako. Hapa ndiyo utafika kwenye litaskunu ilaiha. Lakini sehemu nyingine Allah anasema nisaukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba, ni mashamba yenu, ni mahala ambapo mnaweka mbegu zenu, ni mahala ambapo watarajia uzao wako.
Ni mahala pa kuendelezea familia na ukoo wako. Kama ni shamba, cha kwanza angalia namna utakavyolilima, namna utakavyolipalilia, namna utakavyolimwagia maji, namna utakavyolitunza na kulienzi. Lakini kama ni shamba umeliwacha tu porini, huijui ndoa, hukumuelewa Mwenyezi Mungu aliposema hawa wanawake kwetu ni mashamba, hukumuelewa Allah. Hivyo tuangalie wapi tunapanda mbegu pia vile vile, tuandae mazingira ya hapo tunapopanda mbegu. Lakini kwenye aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao wake zenu ni mavazi kwenu na nyinyi ni mavazi kwao. Allah alikuwa na maana pana sana kwenye maneno haya. Ndugu zangu, vazi ni lile ambalo ukilivaa wewe la kupendeza, ni lile ambalo ukitoka mbele za watu waonekana. Haitarajiwi yule ambaye avaa kanzu saizi 54 akanunue kanzu saizi 60, halitompendeza vazi hilo. Kama ambaye yule ambaye avaa kanzu 60 aende akanunue kanzu 50, itakuwa ni vituko kwake. Vazi ni ambalo linakuhifadhi, linakuficha aibu zako. Wanandoa watakiwa wawe namna hii. Ndugu zangu, jamii yoyote inaundwa mwanzo kabisa kwenye ngazi ya familia. Familia kwa kadri itakavyokuwa imara, itakavyokuwa ya kihalali, itakavyokuwa imetunzwa na kuenziwa kwa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna imani kwamba jamii inayokwenda kuundwa kutokana na familia ya namna hiyo ni jamii imara. Ndiyo maana Bwana Mtume akasema hakuna jengo imara lililojengwa katika Uislamu kuliko ngazi ya ndoa, kwa sababu ndiyo chanzo cha familia, ndiyo mwanzo wa kuiunda jamii katika umma. Ndugu zangu, kwa mke atakiwa ajue kwamba mume ni tulizo kwake, mume ni stara yake, mume ni hifadhi yake. Vyovyote atakavyokuwa mke, kama hayuko ndani ya ndoa, hadhi na heshima yake haiwepo pale ambapo ataangaliwa aliye kwenye ndoa. Lakini kwa upande wa mume naye atakiwa ajue kwamba yeye ni imamu, yeye ni mwalimu, yeye kwa istilahi ya Quran, arrijalu qawamun, ana kawama katika nyumba yake. Hakuambiwa awe dikteta katika nyumba, la, awe ni msimamizi wa maslaha na ustawi wa familia na nyumba yake. Palipopinda anyooshe, aelekeze, afundishe, asiwe mtu wa kushika fimbo na viboko. Fimbo na kiboko ni hatua ya mbali sana. Mwenyezi Mungu kapita hatua mpaka saa zile za kwamba bahathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, kapita njia nyingi mpaka kufika huko. Mume ajue kwamba yeye ni walii, asifike mahala mume ikawa yeye mwenyewe ndio kachukua mtoto wake wa nje ya ndoa aja amleta nyumbani kwa mkewe, amwambia huyu pia ni wangu, tumlee hapa. Ajue kwamba aharibu uzao wake, amuharibu na mkewe. Kumbe yeye mwenyewe ndio wa kwanza ametoka akaleta Mtoto akiona vile, huyu hapa mdogo wangu, wafikiri itakuwaje? Mama akiona mwenzangu ameleta, wafikiri unamfundisha nini katika saikolojia yake? Ajue kwamba yeye ni imamu, yeye ni kiongozi katika nyumba. Aongoze kwa vitendo kabla ya maneno yake, aongoze kwa maadili kabla ya jambo lolote jingine. Katika hadithi al-Quds, Mwenyezi Mungu anatuambia maneno mazito sana, innama tujza au yujza al-abna'u bisa'yi al-aba in khairan fa khair wa in sharran fa shar, hakika watoto hulipwa kutokana na yale yaliyochumwa na wazazi walioyaona kutoka kwako wewe imamu wa nyumba yako. Ikiwa ni ya kheri, nao watafuata ya kheri uzao wako. Ikiwa ni maovu, nao watakwenda kwa maovu hivyo hivyo. Fala tazni fatazni ya nisaukum, hivyo msiwe wazinifu, uzao wenu watoto wenu watakwenda kwa mwenendo wa uzinifu. Bisa'yi al-aba, kukajengwa jengo hili la ndoa, ndugu zangu. Fala tazni fatazni ya nisaukum, msizini. Watoto wa kike katika uzao wako nao utakwenda kwa mwenendo wa uzinifu. Kama tadinu tudanu. Hivyo ndugu zangu, jengo hili la ndoa ni jengo imara mno, na falsafa yake ndani ya Qur'ani ni pana sana. Qur'ani imelieleza kwa marefu na mapana. Kwenye hadithi za Bwana Mtume pia vile vile limeelezwa kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo ndugu zangu, jengo hili tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliimarishe baina ya wawili hawa ambao wanafunga ndoa leo. Shekhe Maulana Sheikh Saidi Uthman, Bwana Mtume anakuambia kwamba innal mar'a kadhal'il mu'waj, hakika mwanamke ni kama ubavu, kiasli ni muwaj, umepinda hivi. In qawwamtaha kasartaha, ikiwa utapambana nao eti unyooke, utauvunja, uache kwenye maumbile yake. Wa in taraktaha stamta'ta biha, ikiwa utauacha kwenye maumbile yake ukajua uende nao namna gani, utastarehe nao.
Sadiquhu bisalawat.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.